Kuepuka matusi, vurugu au vitendo ambavyo haviendani na mila na desturi zetu kama Watanzania. Kama nilivyosema, tubishane kwa hoja na tushindane kwa ilani zetu. Kamwe tusiruhusu uchaguzi uwe chanzo cha kuvuruga amani, bali tuhakikishe inakuwa nyenzo ya kuimarisha amani, utulivu na demokrasia nchini. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo na kwa mamlaka nilionayo chini ya ibara ya 90 kifungu kidogo cha pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, sasa ninayo heshima kutamka kwa shughuli za Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimehitimishwa na bunge litavunjwa rasmi tarehe 3 Agosti mwaka huu 2025. Waheshimiwa wabunge, asante. Waheshimiwa wabunge, asante.
Chalamila amesikia mwezi wa 8.
Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mnashangilia kuendelea kuitwa waheshimiwa wabunge, si? Nimalizie kwa kusema Mungu libariki bunge letu la Tanzania. Mungu abariki wabunge wote. Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Oktoba tunatiki. Oktoba tunatiki.
Asanteni sana. Asanteni sana. Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge, nitumie fursa hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili. Mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.